Love for the amazingly talented MCA Tricky. Let's go. We.
Mimi saa hii nakaa Rambo.
Si mtu husema anatokea na huko. Sasa niko hapa hivi nikikungoja.
Sasa unataka suti yangu ichafuliwe na hiyo moshi. We ni nini wewe?
Sawa, sikuwa najua umevaa suti, sikuwa nimenotice. Wow, uko na suti.
Lazima ufeel hiyo kitu. Kuja hapa sasa tujue sasa nani ndio nani. Watu wa Kisumu, geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Ni nini tofauti yangu na anko? Ni nini? Ati? Ha?
Nywele.
Ati nywele?
Nywele unaambiwa ununue kichana.
Kichana ya kufanya nini? Hii nywele yangu nimeigawanyisha into departments. Akili ni nywele. Yako iko aje wewe? Ona huyu mtu. Wewe ni suti gani yenye vifugo zinaenda hivi? Si ununue suti yenye vifugo ziko hivi.
Hii ni style mpya.
Style gani?
Designer.
Inaitwa gani hiyo design?
Sijui inaitwaje lakini alidesign hivi.
Sasa hebu fungua tuone.
Lazima anifungue.
Awe fungua.
Lazima anifungue.
Hii unafungua kama dirisha.
Ladies and gentlemen, MCA Tricky. Wacha nikungoje hapa nje.
Nigoje hapo. Watu wa Kisumu mko aje?
Na hivyo ndio kazi huisha.
Kazi gani?
Hauogopi?
Ona huyu.
Hauogopi?
Sasa kama mtu ananivuta simuoni, naenda wapi? Unajua nilifika huku nikapata Otidi, machokora wa Kisumu wameomoka, wanavaa suti. Wananiambia ati Tricky, oh pia wewe tunafaa kukutafutia suti. Simu ilipigwa hapo, hata mimi nilikaa kando tu. Unajua Otidi alichukua simu akapiga hello. Omosh, unakumbuka ile mazishi tulienda ya Otis? Unakumbuka measurement zake? Saa hapa tuko na mwingine. Sasa mimi nikaanza kushindwa. Tengeneza ingine kitu utachange tu ni ply ya zip. Ikaletwa suti kubwa. Hii nitapeleka wapi? Hii kitu nitatumia nayo tu ni kutafuta pesa nayo kama hivyo. Mtu ukiniangalia vibaya, hiyo inakuwa suitcase. Tunaenda kotini. Tunaenda kotini, tunaenda tunamaliziana huko kabisa. Lakini nataka leo kuwafunza kitu. Mimi nikinunua suti kama hii, kitu nitafanya nayo, nitavaa suti ya koti na trouser zote ziende zikizeeka pamoja. Kuna watu wakinunua suti wanavaa trouser sana kuliko koti. Ukweli uongo? Mpaka hii inazeeka kuliko nini? Kuliko koti. Unapata mtu amevaa suti, ndio ni suti, lakini kuanzia chini, kuanzia juu hapa hivi juu ni Obama, chini before Wakori. Unashindwa huyu ni nani? Hadi ukienda kununua kitu kwa duka, ukiingiza mkono mfuko ya nyuma hivi, hapa koti ni mpya, trouser ni mzee, mtu anaweza dhani unaibiwa. Wacheni wafunze kuvaa koti iishe na trouser pamoja kama inaisha. Kitu ya kwanza, ukiosha trouser, osha koti. Tuko pamoja? Ukienda kuanika trouser mahali, fua pia koti, anika hapo. Tuko pamoja? Ndio zichomwe na jua pamoja. Ukianua trouser saa 12, anua koti pia, peleka kwa nyumba. Kesho yake ukivaa trouser, vaa hiyo koti ya suti yake. Tuko pamoja? Ukafika kazini saa 7 inafika, saa 8 unaanza kupigwa na joto. Ukianza kupigwa na joto, ukitoa koti wekelea kwa kiti, toa trouser pia. Kabisa, unatoa trouser pia, unaekelea kwa wapi? Unaekelea kwa kiti pia. Ndio zizeeke wapi? Zizeeke pamoja. Hii suti ni venye naitoa tu imenizeesha pia mimi. Nakaa aje hivyo kama nimevaa tent? Wewe mtu aniletee koti yangu. Kumbe ulikuwa stand by hapo, kuja hapa. Kabisa. Hao ndio watu wanajua kuja. Kuja hapa. Huyo amehepa. Kabisa. Haya, lazima hepe, mimi ni MCA. Hao ndio wanajuanga kutumia masuti. Unaona kama mabauza wamevaa tu koti tumewafinya. Wamefura hivi alafu wanasimamanga hivi, ushaona? Wamefura hivi ati wamevaa tu nguo tight hadi ndio wapeane tight security.
Ako wapi? Kuja hapa. Ni nini mnakuwa mmewekelea hapa hivi? Kuja tu hapa brother. Kuja. Mbona mnatuchochaga hivi? Hebu kaa hivi. Unajua watu wanakuanga wamekazia hewa hapa mpaka ukimfinya hapa sijui itatorokea wapi. Unapataka bouncer amekaa hivi amefura, halafu hawaangaliangi kando, wanaangalianga huku juu. Ushajiuliza mbona wanaangalianga juu hivi? Juu wengine wanakuaga wameunga sana hadi wanajiogopa. Wako tu hivi kidogo kidogo anashtuka, anajiogopa. Mabouncer lakini mko tu sawa. Unajua wewe bouncer toka hapa ndio sasa nikusegenye vizuri. Wanafura na wanaga ofisi. Lakini mabouncer hapa Kisumu nimenotice wako na ka difference kidogo. Wako hivi wao, hawaangalii juu. Wamesimama hivi. Ndio nikauliza Otidi mbona wanasimama hivi? Nikagundua kumbe wanakuwaga wameunga mkono moja ile ya kurusha mawe. Hii mkono ikafungwa, hii ingine inageuka ya makanga. Lakini mabaunza ni watu poa sana. Shaneni na wao kabisa. Shani niongelee watu wengine. Mabaunza ni watu warara. Mlikuwa hapo nikiongelea mabaunza. Sasa unafilaje hapa hivi? Unajua watu wanajifunikaga hivi hadi akienda hivi unaweza dhani anakuja hivi. Lakini mko tu sawa, mko sawa. Lakini hamkai wa huku. Mnaogaga na Epic. Unajua watu wa huku na wajua, wao na Churchill wanakuaga hivi. Following, following, following hivi. Ni kama Katunge wangu. Katunge wangu nampenda akiwa hivyo. Unajua ni rahisi sana kuruka demu mweusi mbele ya watu, hata kama umemtia nini na watu wamekuja hapo, unaweza mruka tu rahisi. Watu wanateta, oh, unaangalia hivi unawaambia huyu hata sijaimuona. Katunge wangu ni mweusi, lakini shida ya Katunge ni kazi anafanyaga huko. Ameajiriwa na Mama Odhis kuwasha washa majiko huko. Moshi zinamshika huku, mamoshi zinamshika hadi ameanza kuwa mweusi. Kuna siku moja amekuwa akiwasha jiko kidogo kidogo hapo Otis akatokea. Tunawashaga jiko na newspaper mzee. Akiwasha newspaper hivi, Otis kidogo akatokea akaizima haraka. Mimi nikashangaa mbona ameizima haraka. Kwenda kuangalia hivi, haya ilikuwa na picha ya baba. Baba amechomeka hapa hivi zaidi moja. Otis akaanza kuzua hapo, haya sasa umechoma baba sijui nini. Oh, twende hospitali tukamuone. Otis makuwa hai guru ni mbaya. Wanatoka hivi tunaona baba kwa hospitali, tunapita tunaona baba kwa TV. Anafanya fanya hivi. Tukajua oh, kumbe baba hajachomeka, ni moshi tu imeingia kwa macho. Yokia mwenzako mwambie Tricky sana. Senator alienda wapi? Unajua watu wamesoma sana. Ameenda wapi senator na governor? Nilisikia wao hapa akiwaambia sijui nini Kiingereza nyingi. Unachapa Kiingereza nyingi. Professor, uko poa? Ni nini tofauti ya kurusha na kutupa? Wacha uone ni nini tofauti? Iko wapi microphone? Nimengoja. Sawa. Huyu jamaa anajifanya professor hapa. Leo utajua mimi ni VC. Verified chokora.
Kurusha inafanyika hapa Kisumu. Ile ingine ni nini?
Kutupa. Unaona ashasahau na ni professor.
Kurusha inafanyika hapa Kisumu, lakini kutupa huko Kibera.
Ama professor amepata si ndio? Wapi? Hii ningekuangusha, ungeangushwa na chokora leo. Hapo unafanya mtihani. Unajua maprofesa wanakuwa wamesoma sana hadi vitu dogo dogo zinaanza kuwachanganya. Usipatana na mtu kama profesa hapa anasoma gazeti hivi. Anapaka mate hii kidole na anafungua na hii ingine. Profesa ni saa ngapi? Anainua mkono hivi na anaiangalia hapa.
Lakini ndio maana nawaambia, nimeambiwa na anko niwaambie, Moi University wale wako Eldoret wako na intake hii mwezi wa 8. Kama uko hapa na una degree, usifuate ile wimbo ya mbinguni hakuna degree. Siku tutafika hapo ndo utajua. Tuko pamoja? Mwende Moi University, mwende msome, mwende mko muive kabisa. Asanteni sana Kisumu.